Kuna ukweli kwamba kuna baadhi ya matatizo kwa watumishi wetu yanasababishwa na uzembe au kukosa weledi kwa baadhi ya maafisa utumishi. Kwa mfano, kuna walimu walioajiriwa mwaka 2018 mwezi Aprili wamepandishwa madaraja mwaka 2021-22, lakini mwaka huo huo kuna baadhi ya walimu wamepandishwa madaraja mwaka 2023-24. Kwa hiyo unakuta kwamba walimu wameajiriwa mwaka mmoja lakini wanatofautiana sana kimuundo na kimaslahi. Je, serikali haioni kwamba inawakatisha tamaa walimu hawa na kwa hiyo ina wajibu wa kuchukua hatua kufanya marekebisho hayo? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna walimu walioajiriwa kabla ya mwaka 2018 lakini wana sifa zile zile sawa na wale walioajiriwa mwaka 2018 kuendelea na wamepandishwa madaraja. Wale walioajiriwa kabla hawajapandishwa madaraja. Serikali inasemaje katika kuwarekebishia muundo walimu hao walioajiriwa kabla ya mwaka huu? Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mike na Joseph Mkundi kwa namna ambavyo anawasemea walimu wa Tanzania, lakini kipekee walimu wake katika jimbo la Ukerewe. Nikijibu maswali yake yote mawili kwa pamoja, kwanza naomba nimuondoe shaka. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haina nia na wala kwa wakati wowote haitawakatisha tamaa walimu wa Tanzania kwa sababu wanafanya kazi kubwa, lakini jitihada kubwa imefanyika. Kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 serikali imetenga bajeti ya bilioni 252.7 kwa ajili ya kutatua changamoto hizo, ikiwemo kuwabadilishia miundo wale waliocheleweshewa na wale ambao walistahili kupandishwa vyeo ambao maafisa watumishi hawakuleta taarifa ofisi ya Rais Utumishi. Naomba kupitia bunge hili nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwaelekeza waajiri kwa maana wakurugenzi wakishirikiana na TSC kuhakikisha walimu wote waliosahaulika kwenye swala la miundo na promotion walete taarifa hizo ofisi ya Rais Utumishi ili tuweze kutatua changamoto hii.